Katika maisha kuna mitaji mingi sana ambayo unaweza ukaitumia ili kutimiza malengo ambayo unayo na ndoto ambazo unazitafuta na kuzifuatilia. Lakini moja ya mtaji ulionao ni jina lako. Moja ya mtaji ulionao ni sifa ambayo unaijenga kuhusiana na kile ambacho unakifanya. Unaweza ukajenga sifa yako mwenyewe, ukajenga sifa ya biashara au sifa mbalimbali. Lakini leo nataka nizungumze unawezaje kujenga jina lako wewe mwenyewe. Tunaita how to build your personal brand. Namna gani wewe mwenyewe unaweza ukawa na thamani. Katika makampuni yanavyouzwa, kampuni yote inapouzwa, kitu kimoja hapo kinafanywa thamani kwenye uhasibu. Tunafanya thamani ya kitu tunaita goodwill, thamani ya jina lenyewe. Ndio maana unakuta kuna makampuni yakinunuliwa inabidi yabadilishe jina kwa sababu pengine ameshindwa kununua lile jina la kwanza, kwa sababu jina lenyewe lina thamani. Kwa hiyo jina lako pia lina thamani. Ndio maana kuna mahali ukienda ukitaja jina la mtu akasema nimetumwa na mtu fulani, watakusikiliza au watakutii au watakupa unachokitaka. Au ukiambatana na mtu fulani, lile jina lake linakupa thamani. Ndio maana kuna watu wanawashtaki watu mahakamani kwa kutumia majina yao vibaya. Kwa nini? Kwa sababu jina lina thamani. Lakini uzuri ni kwamba hata wewe pia unaweza ukajenga jina lako ukalifanya liwe na thamani. Na leo nataka nikufundishe njia nne ambazo unaweza ukazitumia kujenga jina lako. Tunasema how to build your personal brand. Kwa namna gani unaweza ukatengeneza ile personal brand yako. Sasa jambo la kwanza tunasema be authentic. Uwe halisi. Huwezi ukajenga jina lako kama unamuiga mtu mwingine. Wakati wote ule ambapo utakuwa unafanya kitu alafu mtu mwingine akasema huyu napenda anavyoongea, anaongea kama fulani, au napenda anavyofanya, anafanya kama fulani, maana yake umepoteza uhalisia wako. Jina lako linaanza kujengwa pale unapokuwa wewe. Tunasema be true self. Be true self. Uwe wewe mwenyewe katika staili yako, katika unavyofanya. Kwa usijaribu hata wakati wote ule kumwiga mtu mwingine. Nakumbuka ni Bill Gates aliwahi kusema kwamba wakati wote ule unapojaribu kumwiga mtu mwingine umejifanyia kitu kibaya sana katika maisha yako. Be yourself. Kwa tunasema kwenye kujenga personal brand, cha kwanza kabisa maintain your identity, kwa sababu thamani yako wewe ipo katika upekee wako ule ambao umeubeba. Jambo la pili ambalo unatakiwa kulizingatia unapojenga brand yako, tunasema network to the right people. Ungana au fahamiana na watu ambao ni sahihi. Na watu sahihi tunasema ni wale ambao wanafanya kitu ambacho wewe unakifanya au unatamani kukifanya. Kwa kama wewe ni mfanyabiashara, manake unajenga brand yako kwa kuambatana na wafanyabiashara. Kama wewe ni mwimbaji, unajenga brand yako kwa kuonana na waimbaji. Kama wewe ni mwandishi, unajenga brand yako kwa kuwa na network na waandishi. Tunasema kila wakati watu wanapokuona waweze kukuhusianisha na watu ambao wanafanya kile kitu ambacho wewe unakifanya. Kwa jambo la pili, uwe na mtandao wa watu ambao wanafanya kile ambacho wewe unakifanya. Kama unataka kufanya jambo fulani, unataka kuwa mwanamuziki alafu kila siku tunakuona uko na wachezaji mpira, maana yake pale tunasema haujengi brand yako, unaiharibu brand yako. Jambo la nne, la tatu, tunasema share what you have. Fanya kile ulichonacho kiweze kuonekana. Watu wakijue kile ambacho unacho. Kama wewe unataka kuwekeza kwenye maarifa, unataka kujijengea jina kwenye maarifa, zungumza kuhusu maarifa. Kutana na watu, unapokutana na watu zungumza yale mambo ambayo unataka watu wakuambatanishe nayo au unataka watu wakujue kwayo. Lakini tunasema pia hata kwenye social media zako, kwenye Facebook yako, kwenye Instagram yako, kwenye platform mbalimbali ulizonazo, zungumza kile kitu ambacho unataka watu wakujue kwamba wewe ndicho kitu unachokisimamia au ndio brand ambayo unataka kuijenga. Watu wengi sana wanakudefine kulingana na wanachokisoma na wanachokisikia kuhusiana na wewe. Kwa hiyo jitahidi sana ushare kile kitu ambacho unataka ndicho watu wakujue kwacho. Kwa wewe kama sio comedian, una haja ya kujaza page yako na mambo ya comedian. Jaza kile kitu ambacho wewe ndicho cha kwako. Kama wewe ni mtaalamu wa mambo ya marketing, watu wakisoma page zako, wakisoma sehemu mbalimbali kwenye magrupu ya WhatsApp, sio unachangia tu kila kitu. Sema kitu ambacho kinakuhusu, ambacho wewe unataka watu wakujue kama ni expert katika lile eneo. Ukifanya hivyo, maana yake unaanza kujidefine, unaanza kujijengea jina katika lile eneo. Na jambo la mwisho au hatua ya mwisho ambayo unatakiwa kujua ni kwamba tunasema define your target. Katika lugha ya kimasoko tunasema define your niche. Aina gani ya watu ambao wewe unawalenga? Ukweli ni kwamba huwezi ukajenga jina kwa audience ya kila namna. Tunasema kuna aina fulani ya watu ambao unawalenga. Kwa hiyo jua watu gani ambao unataka kuwalenga. Je, unawalenga vijana? Unalenga watu wazima? Unalenga wanawake? Unalenga wazee? Ni watu wa aina gani? Unalenga watu wa kipato cha kati? Unalenga watu wa kipato cha juu? Kwa hiyo sababu hiyo itajulisha utumie lugha gani, utumie mifano gani, na uende wapi ambako kuna thamani. Kwa sababu kingine kwenye kujenga jina ni kwamba huwezi ukawepo kila mahali kwa kila wakati. Kuna maeneo lazima uchague wewe utakao kuwepo. Na unachaguaje? Kwa kujua watu gani unakusudia kuwalenga katika kile ambacho unakifanya. Ningependa kujua pengine wewe unataka kujenga jina katika eneo gani, na Lakini mikakati pengine unaweza ukaniambia ni namna gani unaitumia. Lakini ukiniambia eneo gani unataka kujenga jina, mimi ninaweza nikakushauri zaidi kwenye comment hapo chini utakapokuwa na comment, nami nitakufuatilia zaidi kukushauri namna gani unaweza kujenga jina lako. See you at the top.